Usiwahi kulichukulia kwa ukawaida neno hili nakupenda. Neno hili nakupenda, watu wengi wamezoea kwamba huwa linatamkwa kila mara na huwa linaweza kutamkwa na kila mtu, hususan wale walioko kwenye mahusiano. Lakini neno hili vipi endapo nikakwambia kwenye ulimwengu wa roho ni zaidi ya vile unavyotamka, ni zaidi ya kutamani, ni zaidi ya kuhisi, ni zaidi ya hisia za kawaida. Kusema nakupenda kuna maanisha yule unayemwambia unasarenda kwake, unaachilia kila kitu kwake, unaachilia ufahamu wako kwake, unaachilia nguvu zako kwake, unaachilia maarifa yako kwake. Kwa hiyo mtu unayemwambia nakupenda, haijalishi unamwambia kwa kuigiza ama unamwambia kwa uhalisia, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakunaga maigizo. Kile unachokitamka ndicho kilicho, vile unavyotamka ndivyo inavyokuwa. Sasa huyu unayemtamkia kwamba nakupenda, akiingia kwenye ulimwengu wa roho, anayo access ya kujua maisha yako, kile unachokifanya na kile utakachokifanya baadaye. Na ndio maana Yesu Kristo akamuuliza Petro, "Petro, unanipenda?" Petro akasema ndio nakupenda. Akamuuliza mara tatu. Unajua ni kwa nini alimuuliza mara tatu? Ni kwa sababu anatafuta kusarenda kwa moyo wa Petro, kuachilia kwa moyo wa Petro, kwamba sasa niko tayari kuongozwa na wewe, kwamba sasa niko tayari kutumiwa na wewe. Mtu ambaye unamtamkia neno hili kwenye ulimwengu wa roho anaweza kuwa na access ya kuyajua maisha yako, ya kukujua nini unachokifanya. Monitoring spirit ama roho za mafatilizi zina uwezo wa kumiliki maisha yako kupitia neno hili dogo tu ambalo huenda unalitamka aidha kwa furaha ama kwa ukawaida.